Okay. Mwaka 1976 wakati Aston Villa anapata sare ya mabao 2-2 dhidi ya Leicester City kwenye mchezo wa ligi kuu ya Uingereza msimu wa 1975 mpaka 1976. Mchezaji wa Aston Villa Chris Nicholl ndiye mwamba aliweka chuma zote nne kwenye nyavu. Beki huyo wakati wa Aston Villa alianza kuifungia timu yake na goli la kwanza dakika 45, kisha akasawazisha kwa kujifunga, ngoma ikaisha 1-1 kipindi cha kwanza. Dakika 90 akaitanguliza timu yake kwa kuweka chuma cha pili kwenye nyavu, mpira ukarudi kati. Dakika hiyo hiyo ya 90 akaenda kuweka mzani sawa kwa kuifunga tena Leicester City na ngoma ikamalizika kwa sare ya 2-2. Baada ya mchezo huo kumalizika, Nicholl alimfuata refa wa mchezo ule na kumwambia mpatie mpira kwa kuwa amefunga hat-trick kwenye mchezo huo, lakini hakupewa mpira huo. Mwaka 2016 akiwa tayari ameshastaafu soka, alifanyiwa mahojiano na moja ya vyombo vya habari akasema, nilifunga hat-trick yangu ya kwanza, lakini tena goli la tatu lilikuwa goli zuri mno, maana nilifunga kichwa kimoja hatari sana. Mechi hiyo ilichezwa Jumamosi Machi 20, 1976 katika dimba la Filbert Street huko Leicester City, London. Bwana Nicholl alifariki dunia Februari 24, 2024 akiwa na umri wa miaka 77.